Kuna wamama pale wawili nitegemea ningewainua kipindi fulani, lakini wameinuka sasa hivi, nisiwakatishe. Mama zangu, hebu njooni, alafu nitakupa historia zao hawa mama. Katibu Mkuu, rasilimali za mkoa wa Pwani, rasilimali watu tupo, rasilimali ardhi ipo, rasilimali sijui nini zipo. Hawa majayanti hawa makomredi ni ma ex-DC. Mama Mary Luilo ashapita hapa Kibaha, Mama Mtolo Katele ashapita hapa Kibaha, na kwa utamaduni ule ule mnatuelekeza, lazima tuwatambue makada sehemu tunaifanyia kazi. Mkoa wa Pwani hauna shaka kwa hilo. Mama Mary Luilo, karibu.
CCM oye! Pwani oye! Katibu Mkuu safi safi. Ndugu mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo, ndugu mwenyekiti, napenda kusema kwamba nimefurahi sana kuitwa hapa leo, tena sana kupita kiasi. Sisi kweli ni wastaafu, tumestaafu kazi serikalini, lakini hatujastaafu shughuli mbalimbali, na hasa shughuli za chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Sasa nasimama hapa kusema kwamba kwa shughuli hii ya leo mimi nitatoa mifuko 10 ya saruji. Naomba nichukue nafasi hii pia nimpe mwenzangu Mama Katele, mstaafu kama mimi, lakini mimi kwa umri wangu nilitangulia kuliko yeye kustaafu, lakini huyu ni mpenzi wangu sana, maanake pia ni mwanafunzi wangu. Tere, karibu.
CCM oye! Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi pamoja na Mama Luilo ni watu wazima. Sasa niongee kwa niaba ya wazee wenzangu, tunakishukuru sana Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinatuweka sana sisi wazee mbele. Kwa hiyo na huko kwenye matawi, naomba jambo hili liendelee. Wazee ni msingi sana wa shughuli za chama, kwa hiyo wawekeni. Hatuna mchango mkubwa, lakini tunaimarisha vijana. Katibu Mkuu, tunakutakia heri sana, tunautakia heri sana mkoa wetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa umri wetu viwanja hivi vinatolewa, alikuweko Mama Luilo. Mama Luilo alibahatika alikaa miaka mingi, lakini mimi nimekuwa DC miaka 10 kwenye wilaya hii. Kwa hiyo yena yena zote kwa miguu yangu hii bado naziweza. Sasa kwa utaratibu huu tu nimwambie mwenyekiti wangu, pensheni zetu zinaeleweka. Kwa kuanzia sisi tunatoa, mimi natoa mifuko 10 ya saruji, lakini tuko pamoja na wewe, tutakuhoji na tutakuhimiza mara kwa mara, na tulikuwa njiani kukuandikia bwana, ukumbi vipi? Tunashukuru umekumbuka, asante sana.
Asanteni sana mama zangu, asanteni sana. Basi peaneni mikono na katibu mkuu.